Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Mungu wa miungu Yawe. Shukuruni Bwana wa mabwana Yawe. Shukuruni Mungu wa miungu Yawe. Shukuruni Bwana wa mabwana Yawe. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Tunaimba kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Unayo sababu ya kumtukuza Mungu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu Yawe. Mshukuruni Bwana wa mabwana Yawe. Shukuruni Mungu wa miungu Yawe. Shukuruni Bwana wa mabwana Yawe.
Tulipoanza safari ilikuwa ni ngumu, tulitiwa moyo, lakini baadaye vikwazo vikainuka. Yupo Mungu. Bwana
Nilipoianza safari, Bwana uliniongoza. Nilipopita majaribuni, Bwana
watesi waliposimama,
wa ile nyama yangu, Bwana ulinificha chini ya mbawa zako. Nilipoianza safari, Bwana uliniongoza. Nilipopita majaribuni, Bwana ulinivusha. Watesi waliposimama wa ile nyama
Pendeza au hawajapendeza? Sana kidogo. Amen. Wangapi wanataka waimbe tena? Viwili.
Waongeze kamoja, waongeze kamoja.
Wanasema viwili.
Kamoja.
Viwili. Wanataka tena muimbe mwingine tena.
Amina.
Eh?
Amina.
Kwa hiyo karibuni muimbe tena wa mwisho. Wamesema viwili, viwili. Mimi ndo fundi mitambo.
Line in.
Tuimbe mmoja jamani ili watu
N USB.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mama mchungaji, sogea huku.
Sogea.
Ndugu Sami.
Kuzaliwa kwake Yesu kulitabiriwa na manabii kwamba atazaliwa Mkombozi Yesu. Kuzaliwa kwake Yesu kulitabiriwa na manabii kwamba atazaliwa Mkombozi Yesu.
Yesu amezaliwa yu hai.
Yes.
Naye ataitwa jina letu, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, Yesu Mwokozi wetu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, Yesu Mwokozi wetu.
Yu hai. Kazaliwa Mwokozi Yesu. Mataifa yote yanamshangilia kwa matendo makubwa. Haya, ataitwa jina lake.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele yote, Mfalme wa amani. Amenishauri kanitia nguvu, Yesu Mwokozi wangu. Nitaimba sifa zake na kusifu
Furaha, amezaliwa mtoto mwanaume, karibishe moyoni mwako ili uone ushindi maishani mwako. Amezaliwa mkombozi yetu, tushangilie, ushindi tumeupata. Ni amani, ni furaha, amezaliwa mtoto mwanaume, mkaribishe wewe moyoni mwako ili uone ushindi maishani mwako. Haleluya, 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 Yesu amezaliwa. Haleluya, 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 Yesu amezaliwa. Shangilie wote tupige makofi, kelele, Yesu amezaliwa. Tushangilie wote tupige makofi, vigelegele, Yesu amezaliwa. Mataifa yote yanamtukuza Mwokozi Yesu leo amezaliwa. Mataifa yote yanamtukuza Mwokozi Yesu leo amezaliwa.
Jamani ni raha. Amen. Ni raha sana, sio sana. Bwana Yesu asifiwe. Wabarikiwe wasibarikiwe? Sana kidogo. Amen. Kwa kweli ninafurahi sana na mimi nasukuma tuanze kuimba na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiimba msituonee wivu. Amen. Tunaona hapa kwaya ya familia imeimba vizuri. Kwa hiyo tumefurahi mno. Kwa hiyo nina amani kubwa na nina uhakika na wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mengi huwa yanaharibu, lakini naamini kile kilichosemwa na Roho Mtakatifu basi kimeingia ndani yako. Na ukitoka hapa chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema chukua hatua tunamaanisha kwa sababu hili jambo ambalo limetoka tumeanza tarehe 1 linahusu mabadiliko yako wewe ya moyo. Na leo Mungu amekuwa mwaminifu kwako tena kukuongezea kitu kingine, utii. Sasa tunahitaji tumtolee Mungu sahihi.